Kesi ya wizi wa shilingi milioni 68 inayomhusisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero itasikizwa tarehe 4 Juni. Kidero na washukiwa wengine 16 waliachiliwa kwa dhamana leo na hakimu mkuu Douglas Ogoti baada ya kuwa rumande kwa siku 4 mfululizo. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Evans Kidero aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8 taslim baada ya kukana mashtaka ya ufisadi dhidi yake na washukiwa wengine 15. Washukiwa Ng'ang'a Mungai Ng'ang'a, Elkaya Almasi Gonzu, James Mimi Mbugua, Elizabeth Wanjiru Nderitu na Anna Muthoni Kariuki vilevile waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 8 taslim. Aidha, washukiwa Paul Mutunga Mutungi, John Ngari Wainaina, Manase Karanja Kefa na Peterson Andrew Njiru wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 taslim. Kidero pamoja na washukiwa hao 15 wanatuhumiwa kuibia serikali ya kaunti ya Nairobi shilingi milioni 68 zilizolipwa wakili marehemu Stephen Wachira kupitia kampuni yake ya mawakili ya Wachira Mburu Mwangi. Evans Kidero vilevile aliachiliwa kwa dhamana kwenye kesi nyingine hapo awali ambayo inamhusisha kwa kupotea kwa shilingi milioni 200 katika serikali ya kaunti ya Nairobi mwaka 2014. Aidha, Kidero na wenzake ambao walikamatwa Ijumaa iliyopita wanashtakiwa kwa utumizi mbaya wa mamlaka na kupokea mali kwa njia isiyo halali. Mahakama iliamuru washukiwa wawasilishe hati zao za kusafiria na iliwaonya dhidi ya kutangamana na mashahidi wa kesi hiyo. Seth Olale, NTV.